Mane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo baina ya serikali na muungano wa upinzani itaanza mchakato wa kuandaa ripoti yake hapo Jumatano wiki ijayo. Hii ni baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ya shughuli zake zilizojumuisha kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu ajenda tano zinazoangaziwa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Majukumu yaliyotwikwa kamati maalum inayoendesha mazungumzo baina ya serikali na upinzani imebakisha siku 22 pekee kukamilisha shughuli zake. Kamati hiyo imekamilisha shughuli za upokeaji wa maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu ajenda tano zilizowasilishwa. Wanakamati hao wanasema wanafanya kila wawezavyo kuhakikisha wamekamilisha majukumu yao kwa muda ufaao.
The information they brought to us, the submissions they brought to this committee have greatly enriched the work that lies ahead of us.
We are utterly grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Now, those views will be taken into consideration, all of them.
Mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi na gavana wa Embu Cecily Mbarire, ambao ni wenyekiti wenza wa kamati hiyo ya mazungumzo, wanasema kama kamati wameafikiana mengi katika ajenda tano zilizo mezani, wameahidi kutafuta mwafaka na mwelekeo katika ajenda walizotofautiana katika awamu nyingine ya mazungumzo Jumatano wiki ijayo.
But in the meantime, there's work for the technical committee to do, and we'll be looking at all the five issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the five issues starting on Wednesday, and we will be working long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues.
And we are sure that we are going to be able to deliver to Kenyans product within the timelines.
Kwa sasa kamati hiyo imepokea jumla ya mawasilisho 258 wakati wa kupokea maoni. Wadau waliwasilisha maoni yao kupitia barua pepe, huku baadhi wakiwasilisha moja kwa moja katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi.
We also wish to inform Kenyans that even those issues that were brought before us that may not have been part of the five issues, and which issues we consider to be important, we'll also give them time and think through them and give consideration of the same issues.
Mapendekezo yanayohusu haki ya uchaguzi yaliyotolewa mbele ya kamati hiyo ni pamoja na kukarabatiwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, ukaguzi wa matokeo ya urais wa mwaka 2022 na kutambua wajibu wa makamishna wa IEBC ili kuzuia migogoro ndani ya tume hiyo. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.